Wakati huu tena mwanamichezo mwenzangu, habari za wakati huu tena wewe mtazamaji wa Shujaa Media, na mimi ninachokitimiza hivi sasa ni ile kauli yangu ambayo nilikuahidi ya kuwa usiache kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na mimi nakuja kama ifuatavyo na stori nyingine zaidi za kimichezo, na ili usiweze kupita taarifa nyingine zote zitakazokuja hivi punde, nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe. Bana, klabu ya Young Africans ni moja kati ya klabu ambazo zinahitaji golikipa mwingine ambaye atakayeweza kusaidiana na Djigui Diarra, yote baada ya tetesi ya kuwa Abu Twalib Mshery anaweza kuondoka klabuni hapo, lakini pia Metacha Mnata naye ataweza kuondoka klabuni hapo. Sasa zunguka zunguka za klabu Young Africans zimeweza kutua katika klabu ya Singida Black Stars almaarufu kama EFFC, lakini pia imeweza kutoka katika klabu ya wanajelajela Tanzania Prison. Sasa yadaiwa kuwa klabu Young Africans imeanza mazungumzo na Singida Black Stars kwa ajili ya kumpata kipa wa timu hiyo Komen Abubakar, ambapo amekuwa na msimu mzuri na kikosi hicho cha Singida Black Stars katika msimu wa ligi kuu hapa nchini Tanzania 2023 2024, lakini pia ameweza kuwa na msimu mzuri katika kombe la CRDB Federation Cup na kuifikisha timu yake hiyo ya Singida Black Stars almaarufu kama EF katika hatua ya nusu fainali, ambapo nia na mazumuni ya klabu ya Yanga ni kuwahitaji magolikipa hao wawili, ambapo mmoja ni golikipa wa Singida Black Stars anayefahamika kama Komen Abubakar. Endapo kama atamkosa golikipa huyo, basi watahamia kwa golikipa wa Tanzania Prison anayefahamika kama Yona Amosi. Japokuwa klabu ya Yanga iliweza kufanya mazungumzo na golikipa wa Tanzania Prison Yona Amos, hivyo basi wamesema mmojawapo kati ya hao watakaokubaliana na kile chochote ambacho atakachozungumza ataweza kutia saini Jangwani hapo, ndio atakuwa mbadala wa Metacha Mnata ambaye anatarajia kuondoka klabuni hapo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi mpaka dakika hii hapa haijajulikanika kwa makubaliano magolikipa hao wawili pamoja na klabu ya Young Africans yamefikia wapi. Basi kama kutakuwa na chochote kinachoendelea kuhusu magolikipa hao wawili, mmoja golikipa Singida Black Stars.